Sasa wewe msanii, nikuulize, kutoka usome miaka 5 highschool, hiyo masomo ilikusaidia aje?
Yo, uliza, niko na kawimbo. Lakini hakuna vile ilinisaidia. Mimi kuna vitu za ufala tu sijaelewa mahali zinanisaidia.
Kama gani hizo?
Kuna vitu kama grasshopper. Nilichora grasshopper. Sijui nikachora hadi sijui iko na abdomen na kichwa. Hizo siki sijai saidika. Mimi hata kitu naona angetufunza.
Ai.
Angetufunza kuhope kwa hizi magrass za hii maisha manzi.
Ndio watu wa hope hope.
Juu bana hizi magrass za maisha ni mingi jo.
Sasa kwani ulisoma grasshopper peke yake?
Mimi hata sijui nini kwa kiso. Kuna kitu ilikuwa inaitwa sijui algebra. Unaijua ni nini?
Naisikianga.
Sijui locus, sijui. Kuna vitu walikuwa wakitufunza tu za ujinga. Wangekuwa wakitufunza kuendesha gari huko, kukatia wasichana, hizo zinaweza tusaidia kwa maisha.
Gari anakufundisha na una yako.
Asi unanunua ama unaiba?
Unaiba wapi?
Ai, gari ni mingi unaiba. Hata mimi jana nimeiba demu ya beshte yangu.
Demu ya beshte yako ni gari?
Si ilikuwa gari yake. Na si ilikuwa gari yake.
Oh.
Lakini hiyo ilikuwa pikipiki, haikuwa gari ya gari.
Sasa wewe hiyo masomo ikakuonyesha pikipiki na gari ni kitu moja.
Ami sijui vile ilinionyesha, niambia tu hivyo. Alafu kuna vitu tulikuwa tukiambiwa na walimu tukiwa seko. Ati usikatie wasichana wa seko. Sijui yo, hawa wasichana ni sura mbaya, ukienda uni utakatiwa na wasichana. Sasa mimi kutoka nikuje uni, hadi wasichana wa first year wanichekeshi. Sijui kwenye walienda. Hadi wale wa seko wenye niliambiwa nisikatie, sasa nawakatia hawanitaki.
Oyo.
Mimi sijui form ni gani.
Sasa msanii unataka kusaidiwa aje?
Mimi kitu nataka mnisaidie. Nimesota hii mwezi, nimesota kitu ya kwanza.
Sasa mambo ya kusota na usanii inaingiliana wapi?
Kitu ya pili, nilizaliwa tarehe 29 November. Na birthday yangu haiko hii mwaka. Mimi nataka mniorganizie mahali itaingia.
Sawa msanii.
Sawa msanii.